Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, anayetuweka hai siku hadi siku, hata leo hii tupo kwa neema yake. Leo tunaenda kujifunza maneno kidogo kutoka katika kitabu cha Yeremia ile sura ya 29 mstari wa 11. Kabla ya kusoma hapo, ningomba wewe ambaye huja follow account yangu, lakini pia huja like video zangu na kushare, ufanye hivyo na Mungu atakubariki. Lakini mwisho wa siku usikose kushare video hii ambayo itaambatana na maombi ya baraka kwa ajili ya ndugu na majamaa na marafiki, kwa ajili ya kukaribia kuvuka mwaka na kukaribisha mwaka mwingine. Maneno ya Mungu katika Biblia Takatifu ile Yeremia 29 mstari wa 11, Biblia inasema kwamba maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nasema nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Mungu anatuambia katika kitabu cha Yeremia ile sura 29 mstari wa 11 kwamba mawazo anayotuwazia ni mawazo mema sana, mawazo ya amani, wala sio mawazo mabaya. Anasema mtakwenda kuniomba nami nitawasikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa maana hiyo Mungu anatuwazia mambo yaliyo mema sana. Anatuwazia vitu vilivyo bora sana kwenye maisha yetu. Mungu hakumwazia mwanadamu ubaya, bali mwovu Ibilisi Shetani ndiye aliyeingiza uharibifu. Na baada ya uharibifu kuingia, mwanadamu naye akakengeuka, akaufuata ule uharibifu. Ndipo mambo mabaya yakaanza kutokea. Ndio maana katika kizazi hiki utasikia mambo mengi ya ajabu yanatokea sana, ambayo hata Mungu hakutaka yatokee, lakini kwa sababu ya uharibifu uliokithiri, ndiyo maana mambo hayo yanatokea. Kwa hiyo siku ya leo Mungu anatuambia kwamba mawazo anayotuwazia ni mawazo mema sana, mawazo ya amani, mawazo ya kufanikiwa, mawazo ya kutoka mahala ulipo na kuingia mahala pengine. Lakini nikwambie kwamba ndugu yangu, shetani hakuwazii mawazo mema, maana kazi ya shetani ni kuharibu ule mpango ambao Mungu ameweka mbele yako. Hata unapoenda kuvuka huu mwaka, tunapokuwa tumebaki na siku kadhaa mbele katika kuukamilisha huu mwaka, ujue kwamba Mungu anakuwazia mambo mema, anakuwazia uvuke, uvuke kiuchumi, uvuke kiafya, uvuke katika kumiliki, uvuke katika kutawala, uvuke katika kila jambo utakaloliendea. Lakini shetani anapanga usifanikiwe katika kila jambo utakaloliendea. Kwa hiyo Mungu ametukumbusha siku ya leo kwamba anatuwazia mambo mema sana. Anasema mtakwenda kuniomba na mimi nitawasikiliza. Kwa hiyo leo tumepata kibali cha kumwomba Mungu ili aweze kutusikiliza, tukatoke katika hali tulizo nazo ambazo adui amepanga tupite katika hizo hali. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikose kushare hii video kwa ajili ya watu wengine ili wapate baraka za Mungu katika huu msimu tunaoendea, katika kuvuka mwaka kuingia mwaka mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbarikiwe sana watu wa Mungu kwa kusikia ujumbe huu mfupi. Mungu awabariki. Kitu ninachowaambia ni kwamba Mungu anawawazia mambo mema. Anakuwazia mambo mema msikilizaji wangu, anakuwazia mambo mema mtazamaji wangu, anakuwazia mambo mema mtu wa Mungu. Japokuwa shetani yeye hakupenda ufanikiwe, hapendi utoke ulipo. Shetani kazi yake ni kuleta vita. Atakuinulia vita ya kimalango, atakuinulia vita ya kiuchumi, atakuinulia vita ya kimagonjwa, Atakuinulia kila aina ya vita. Shetani hataki ufanikiwe katika kila njia unayoitarajia kuendea. Kwa hiyo Mungu anatusihi siku ya leo kwamba tumuombe yeye, naye ataenda kutusikiliza na atajibu maombi yetu. Mbarikiwe sana watu wa Mungu, wana wa Mungu, nami nitaenda kuwaombea baraka. Usikose kushare video hii kwa watu watakaoisikiliza ili wapokee baraka za Mungu pale ambapo shetani amepanga mambo mabaya, mambo hayo yakaharibike katika jina la Yesu. Nami nakuombea kwa damu ya Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye hai, mtazame mtu huyu ambaye amelike video hii, amefollow na ameposti video hii. Mungu mtakatifu, kwa ajili ya watu wengine kusikiliza na kupokea neno lako, ninaomba Mungu kamshike mkono wake, ninaomba Mungu kambariki, ninaomba Mungu kamwongoze katika kila njia atakayoendea siku ya leo. Ninakemea kila roho zinazomfuata katikati ya familia yake, katikati ya nyumba yake, kazini kwake na katika uchumi wake, kwa damu ya mwana kondoo. Ninamkemea yeye alaye, ambaye yeye kazi yake ni uharibifu, asiweze kula wala kuharibu. Maana Mungu umetuambia mawazo unayotuwazia ni mawazo mema sana. Nami naomba Mungu mwazie mema mwanamke huyu, mwazie mema kijana huyu, mwazie mema baba huyu, katika jina la Yesu. Ninamkemea shetani ambaye kazi yake ni uharibifu, kwa damu ya mwana kondoo. Wewe uliye mharibifu na siku zote ni mharibifu na siku zote hutuwazii mema, bali unatuwazia mabaya. Ninakukemea toka kati ya mtu huyu anayesikia ujumbe huu, anayesikia ujumbe huu, kwa damu ya mwana kondoo. Usifanikiwe na hautafanikiwa katika jina la Yesu. Namwombea baraka, namwombea amani, akafanikiwe katika kila njia anayoendea, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.